Ehe, umesema kuna update?
Kuna mabadiliko ya vituo vya mabalozi.
Ehe.
Mabalozi wawili wamebadilishiwa vituo, lakini pia kuna teuzi ya balozi mmoja mpya.
Ndio. Ehe.
Na waliobadilishiwa vituo ni pamoja na Balozi Humphrey Harrison Polepole ambaye alikuwa balozi wa Malawi na sasa yes, alikuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na sasa anakwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba.
Ndio. Tanzania nchini Malawi. Mkomunisti huyo.
Nchini Cuba.
Cuba kwa Fidel Castro kule.
Ushapita pita kule, balozi kubwa ile. Wanaenda watu wazito kule.
Cuba.
Kwa wanaendaga wanajeshi, wanaenda makomishna wa polisi, pale pazito kule.
Cuba sio pa mchezo. Pazito.
Hata mzee wetu Mlowola alikuwa kule, Valentino Mlowola.
Lakini sasa hivi hata sasa hivi hatakiwi mtu fulani, atakiwa mtu wa diplomasia.
Pengine kule anaenda kupambana na nani sasa, na wahuni vizuri. Lakini pia amemteua jenerali mstaafu.
Wauni hao kina nani?
Kuna wahuni anapiga vita wahuni.
Hata wazee walikuwa wauni zamani.
Wanazeeka pia.
Ndio wale wauni anaoongelea yeye.
Pengine watu wameona Cuba kule wapo hapo. Waliosoma Cuba tumeelewana.
Tumeelewa komunisti sisi.
Lakini pia balozi jenerali mstaafu Yakubu Mohamed, yeye anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika Falme za Kiarabu, United Arab Emirates.
UAE F Emirates Sana kuna nchi kama 7 hivi.
Hii pia nayo balozi kubwa hii kwa sababu inaangalia ina states 7. Lakini pia nadhani pia kuna nchi za Kiarabu za Uarabuni kule, yes, ambao ubalozi ule una correspond kwa niaba ya nchi zingine.
Zimeingia nazo. Huyu anaingia Saudi Arabia, anaingia Oman, kote huko Dubai.
Kwa hiyo ni balozi kubwa. Lakini mtu mpya ambaye ameteuliwa ni Bwana Idi Saif Bakari, yeye anakwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Bakari alikuwa konseli mkuu nchini Dubai.
Aha.
Kwa ametolewa Dubai anakwenda Uturuki.
Anaenda Uturuki.
Yule Uturuki amepelekwa UAE, wa Malawi amepelekwa Cuba.
Na ule Uturuki Cuba.
Kwa hiyo Malawi pako wazi.
Sawa.
Ila mjue Cuba sio pa pole pole mjue.
Sio padogo.
Si ndio maana kina polepole.
Sio polepole, ndio maana yuko polepole.
Sio pa pole pole. Kwa hiyo sasa hivi kule ataenda kuongea Kispanish. Si juzi nimsikia anaongea Kimalawi. Anaongea na watu wa Malawi kule.
Na anaongea vizuri sana, nilikuwa namsikia wakati anazungumza namna ambavyo Tanzania inatoa misaada kipindi cha Kimbunga Freddy ile. Alizungumza vizuri sana kama balozi.
Unajua kuna chuo cha diplomasia kiko pale Kurasini.
Sasa
Kwa kabla ya kwenda lazima apate kwanza taratibu.
kweli lazima uonolewe bwana.
Unajua nchi zinatofautiana.
Tukupeleke maana Malawi pako wazi.
Mimi niende Malawi? Hebu mpigie mama, namba yake unayo?
Nikupe.
Jioni ya leo.